Dulla Makabila ameamua kutoa ushauri kuhusiana na ndoa, masuala ya kuoa wake wanne kwa upande wa dini ya Kiislamu. Na kidogo watu wengi wameona kama ushauri wake ni dongo kwa Haji Manara ambaye kwa sasa anatoka na aliyekuwa mke wake. Yani Haji Manara anatoka na ex wa Dulla Makabila. Sasa ameandika, wanaume wenzangu, kama kweli tumeamua kufuata suna za Mtume Muhammad, basi tufuate zote, lisiwe hili la kuoa wake wanne tu ndo tunalifanya, alafu mengine tukaachana nayo. Kiukweli tunawakosea sana wanawake na inaumiza, hasa kwa mwanamke ambaye amekuvumilia kuanzia huna hata kitanda, alafu unakuja kupata hela unamuolea mke wa pili, unasema suna ya Mtume wakati hajawahi kukuona ukiingia msikitini hata siku moja. Hii si sawa kabisa, binafsi inanikwaza mno, si sawa. Sasa huu ujumbe wake ni mzuri tu, lakini kwenye comments hapa watu wengine wengi wanaona kama mbona wewe unataka kuzunguka mbuyu, unapiga dongo kiaina, kwa sababu Haji Manara kwenye page yake ya Instagram amekuwa anasema kwamba tarehe 18 kuna jambo lake linakuja, na wengi wanafikiri pengine itakuwa ni siku ya ndoa, labda anamuoa Zaiylissa, kwa sababu kwenye hiyo tarehe amekuwa akiambatanisha picha za Zaiylissa. Anasema kwamba tarehe 18 mwezi wa kwanza kuna issue kubwa sana inakuja. So kwenye comments hapa watu wengine wengi sana, mbali na Dulla kujiandikia ujumbe mzuri tu, nimeona huyu Rushaina amekuja kuandika hapa, ndio umekuwa motivation speaker 2024. Dulla akamwambia mpuzi wewe. Wopa ameandika, shoga yangu sasa hivi usitoe ushauri hizi, watakuona una wivu mwaya, tumwachie Mungu tu. Wopa huyo. Dulla akamjibu, ila we si unajua mimi huu ni utaratibu wangu wa muda mrefu. Billnass ameandika, nilipogundua utakuwa una stress ni uliposema binafsi inakukwaza mno, yani mtu akiongeza mke unakwazika wewe. Dulla akamwambia, mwanangu na kublock sasa hivi. Mkalioni ameandika, dogo limefika hili kaka, toa ya moyoni yote kakangu, huu mwaka 2024 ni mwaka wa kutoa ya moyoni tu, au sio? So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapa, mbali na Dulla kuandika ujumbe very positive akizungumza masuala haya ya ndoa, lakini wengi wanahisi kama anamlenga Haji Manara. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.